Unaona sasa? Kwa katika kuigiza wenyewe wakishatuchagua wanatakiwa kutuambia na sisi tukaigize, tukatafute waigizaji. Unaona? Kwa hiyo sasa inabidi na sisi twende kwa hao wanaotafuta watu ili waende wakaigize, ili na sisi tupate nafasi angalau katika jamii yetu. Unaona? Tupate nafasi, unaona? Kwa tukishapata nafasi sisi, unaona? Tukipata tu ile nafasi basi tutaweza kuifundisha jamii kwa mambo mazuri na mabaya. Kwa katika hayo mambo mazuri na mabaya tutakuwa tumechukua kitu. Unaona? Kwa hiyo sasa inabidi sisi twende katika iko kikundi cha Fumbo TV. Halafu kingine sasa,
Unaonaje rafiki yangu tukienda pale kwenye ile nyumba kutafuta vipaji? Unaonaje hapo?
Mimi naona vizuri, tena tusichelewe, inabidi twende ili kusudi tuwatafute haraka.
Sawa, haina shida.
Tuwatafute kwa haraka ili tuweze kwenda kuripoti tukiwa tumeshawatafuta.
Mbona kama hakuna watu?
Hebu twende pale hivi. Hapo kutakuwa kuna watu.
Unashangaa sasa. Tajiri kama mimi, mtu ananimilikia mke wangu kirahisi na anavyompenda yule. Yaani kama asali. Yaani asali wa moyo wangu. Mke wa mtu mwogope, mume wa mtu balaa. Ukinibia mke wangu tu nitakuja kwako na nitavuruga mtaa. Nilishawahi kumuua mtu. Tena kwenye vita ya pili nilikuwepo. Sasa wewe jichanganye unirudishe kwenye enzi zangu zile. Upite tu na mke wangu kidogo tu. Kidogo tu. Kimekulamba. Ngoja nikamtafutie dawa, kimaliza mambo yataenda. Yes. Sasa hapa mke wangu nitamuoa. Mke wangu nitamuoa. Tumagora isema mke wangu nitamuoa. Mke wangu stari kashakuwa mke wangu.
Yeah, boy.
Ni mpenzi wangu. Yaani mpenzi wangu ndio yule ambaye sijamuoa. Sasa mbona huwa wanasikia wengine wake zao wanawaita wapenzi wao? Takuwa niko sahihi. Tumagora isema mke wangu nitamuoa. Mke wangu nitamuoa. Hakuna shida bana. Imradi tu naishi. Binadamu wengine unakuta sasa mtu anataka kujinyonga kwa ajili ya mapenzi. Na ukimkuta anajinyonga anaonyesha kabisa ishara ya kwamba anaomba msaada. Na wakati huo aliamua kujipeleka mwenyewe. Mtu kaenda kujiua afu umkuta kabla hajafa anaanza kuomba msaada. Sasa nani alikushauri? Vitu kama hii ndo wanayoitumia sana hii. Ngoja nimpelekee mke wangu dawa. Oh, vile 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 bahankana bayombi bakayomkana basukuma pakabona.
Tajiri mkubwa sana mimi hapa naheshimika. Ishara ya kuchafuka shajipata. Shiza mwenyewe. Eh? Mwenye mke wake. Mama la mama. Ah! Mke wangu huyo. Ah, mtoto nchanganye. Sasa sikia anakuja sawa. Alafu na kikao na wewe leo. You get it?
Kwa hapa sasa tumefanikiwa kukuta watu. Asante Mungu. Hapa sasa tunaweza tukafanya jamii yetu iwe na kikundi kizuri ambacho kitafanya sisi tuwe vizuri sana katika nchi yetu. Yes, tupige hodi. Hodi.
Karibu.
Vijana wamekuja tena, sijui wana shida gani. Ngoja tusubiri.
Sasa vipi?
Poa.
Marahaba.
Marahaba. Marahaba, mjambo. Karibuni wadogo zangu jamani.
Sasa sisi katika pita pita zetu njiani tukakutana na bango limeandikwa Fumbo TV. Hilo bango lilikuwa linatafuta watu kwa ajili ya kuigiza, unaona. Kwa hiyo sisi, yani hilo bango linatafuta vipaji kwa ajili ya watu waje kuigiza. Unaona? Sisi tukasema kwa kuwa sisi tuna vipaji vya kuigiza inabidi twende, unaona? Twende huko, lakini mwenzangu akanishauri hapa, twende kwanza tukatafute wengine wenye vipaji ili tuweze kwenda nao ili uigizaji ukue na tukapate kuielimisha, tukapate kuelimisha elimu.
Okay, jamani, tusizungumze sana. Sisi hizo sio vipaji vyetu, kwa hiyo hatuwezi jamani.
Mnaweza mkaondoka tu.
Subiri kwanza, subiri.
Sio hivyo dada.
Mnaweza mkaenda jamani, sisi hatuwezi.
Sio hivyo.
Unaweza.
Hatuwezi.
Tulia nikwambie,
Unaweza, tulieni.
Hapana jamani, sio pigo zetu.
unaweza kwa sababu,
Subiri nikwambie.
Tunaweza, tulieni tuambie.
subiri kwanza. Wewe dada unaweza kwa sababu huko ukifika huwa wanafanyiwa majaribio na kama hauwezi unafundishwa, unaona. Kwa kupitia hivyo kipaji chako kinaweza kikakua na pia inaweza faida.
Hapana jamani, mimi najijua kabisa, tunajielewa, hatuwezi, ndio maana
Tunaweza hata pigo zenu
Jamani, mtuelewe
tunakataa.
Subilieni kwanza jamani,
tu.
Mtuelewe jamani, mza mkaenda jamani,
subilieni. Hii elimu inataka watu wenye vipaji. Sasa kama hamna kipaji
hatuna vipaji jamani.
hata kama
Yaani tumeambia sio pigo zetu
inabidi
tunaona sisi tufanyeje?
hizo, mnaweza mkaondoka mkaendelea na safari yenu.
Samani dada, sio hivyo.
subilieni.
Jamani, muende tu, sio vipaji vyetu.
Inabidi iwe kawaida tu kwa kila mtu, unaona.
Vingekuwa
Ndio.
Kwa hiyo kama tumewaidia, inabidi twende tu huko, tutaenda kusikiliza watasemaje. Je, watasema
hapana, sisi sio pigo zetu jamani, naomba tu muende mtafute watu
Jamani, ondokeni.
dada,
wengine
Mbona mwenyewe ving'ang'anizi lakini?
tusikilizeni jamani,
jamani, mwenyewe ving'ang'anizi.
Sikilize tu hata kidogo, dakika moja tu.
na sisi jamani tunaweza kuliinua taifa letu.
Sawa, ni nyinyi mnaanza, lakini sio sisi, sio pigo zetu sisi jamani, mkaenda. Tunashukuru.
Basi sasa
Afadhali.
Jamani, safari njema. Msafiri salama.
sawa, lakini mkipata muda mnaweza
Jamani.
Sasa hii natakiwa uitumie ipasavyo, sawa?
Ndio naitumia.
Hii kwanza, hii natakiwa uchemshe maji uiweke, sawa? Umenipata sasa? Safi kabisa mke wangu. Au kuna lingine la kuongezea?
Sasa nakunywa au?
Unakunywa yale maji, sawa? Unakunywa yale maji kuhakikisha kwamba yameshapoa, usije ukaungua ulimi.
Nataka kikombe kimoja.
Kikombe kimoja sio mbaya, kile cha chai. Sawa?
Sawa.
Haya. Kwa sasa inabidi haya niweke sehemu, sijui niweke wapi.
Siweke tu hata hapo.
Kweli ngoja niweke hapa. Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi bwana nimekaa nikafikiria na nikaona nikwambie hili jambo.
Jambo gani hilo mume wangu?
Na jambo lenyewe sasa mke wangu, nataka tu uwe ex wangu.
Yaani sio mke wangu, yaani uendelee tu kuwa mke wangu, yaani sio ex wangu.
Wewe mwanaume wewe, umeanza kuchanganyikiwa sasa eti?
Yaani mimi nachotaka sawa, wewe nakuonea wivu tu, wivu tu ili nikupende zaidi. Yes. Please.
Oho, kumbe lengo lako tuoneane wivu tu ili tuzidi kupendana.
Yes. Yaani ya mke wangu na akili, nimeoa jiwe. Yaani nilipatia kabisa.
Kwa hiyo nikaishi wapi sasa? Maana kama umeamua hivyo, inabidi sasa hii nyumba tuiache.
Kuhusu hilo mke wangu, tayari nishaongea na mdogo wako Zena. Kwa hiyo cha kufanya utaenda ukaishi kwake, alafu kuhusu mimi sasa usiwaze. Mimi mtoto wa kiume, si unajua tena.
Oh. Sawa, kwa kuwa umeamua wewe baba mjengo, wacha kazi ianze.
Unakuta watu wa mtaani wanasema oh, mke wa Shiza sio mzuri. Wangejua mimi napendwa, na sio kupendwa tu, nampenda, na sio kumpenda tu, tunapendana. Hey.
Hodi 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 wenyewe.
Jamani, nani mbona mikelele sana?
Hapo hapo. Wewe si ndo mdogo wake?
We Mistina, hiyo ndo salamu kwenye miji ya watu.
Ehe, hapo kwanza nicheke. Kwa hiyo hiyo salamu ndio itarudisha deni langu.
We Mistina, hata kama unamdai kaka yetu, jaribu basi kuonyesha heshima hata kidogo.
Naona hatuelewani. Kaka yenu yuko wapi?
Hapa kaka yetu kwa sasa hayupo, na akija utamkuta. Ondoka ondoka.
Naondoka. Akija mwambieni Zuberi Mistina anataka hela yake.
Haya sasa tumeshakuelewa, unaweza ukaenda.
Tunajua mpenzi wangu nimekumisi sana ese. Yeah.
Ah, mjomba Zuberi. Anko.
Ah, anko. Baadaye kwanza. Ambia anko.
Ah, safi anko.
Eh, Vipi Shiza, mbona wangu wangu kulikoni?
Zuberi. Mimi anko namtafuta mke wangu.
Sasa waniuliza mimi, yule si mkeo?
Ila mjomba Zuberi kwa utani.
Sio utani bwana. Angalia. Angalia mkeo yule kule.
Yuko na bwana mwingine.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Ila mke wangu napenda utani. Sema nini mke wangu? Twende basi nyumbani ukanipikie huko. Baby, huyu nani?
Baby usijali, huyu ni ex wangu tushaachana.
He. Lizi. Aku. Lini mimi na wewe tumeachana?
Baby,
Yes baby.
Yeah, boy.
twenzetu.
Wanaondoka. Lizi. Lizi mpenzi wangu. Lizi. Lizi mpenzi wangu, mabuba sweetheart. Ah.
Oh no.
Mke wangu ndo ashamchukua hivyo. Ah. Hata hivyo nimeutaka.
Sasa kakaangu, chukua hii hapa inakutosha.
Poa poa dadangu, mimi na
Hakikisha umwambie mtu yoyote.
haya sawa. Asante.